Matarajio ya kulifanya jiji la Nairobi kuwa la kazi saa 24 hayajaafikiwa licha ya kuwepo kwa mipango ya kufanya hivyo. Lakini baadhi ya wafanyabiashara wanajitahidi kusaka shilingi baada ya jua kuzama na biashara nyingi kufungwa. Ben Kirui alizungumza na baadhi ya wafanyabiashara ambao ndoto zao ni kuona uchumi wa saa 24 umeafikiwa.
Kaunti ya Nairobi, nyumbani kwa zaidi ya wakazi milioni 4 kulingana na takwimu za sensa mwaka wa 2019. Kila asubuhi, maelfu ya wakazi wanaondoka makwao na kuja katikati mwa jiji la Nairobi kwa shughuli za kila siku. Baadhi wameajiriwa na kampuni mbalimbali, huku wengine wakiwa kwenye biashara kadha wa kadha, almuradi maisha yasonge mbele. Lakini sio kila yeyote yule anayeendesha biashara nyakati za mchana. Usiku unapoingia kwa wengi siku imekamilika, ila kwa wengine siku ndiyo inaanza rasmi. Mitaa iliyoko katika jiji la Nairobi ikifurika na wachuuzi wa bidhaa za kila aina. Tulizuru mitaa tofauti tukitaka kujua hali ilivyo kwa wale ambao wamechagua kufanya kazi nyakati hizi.
Ni usiku wa manane katikati mwa jiji la Nairobi na giza totoro linapoanguka, kwa baadhi ni wakati mwafaka wa kutengeneza shilingi.
Nimependekeza kufanya kazi ya usiku kwa sababu ya usiku iko bei nafuu kidogo, na isitoshe siwezi kachoka sana. Tena tuko watu wachache usiku, sio kama mchana. Mchana kuko na kombe kubwa zaidi.
Mchana mimi napumzika, ninaingia kazi saa 2:30 ama saa 3. Kwa hivyo tunafurahia, mambo si mabaya, na tunasaidia familia yetu na tunasomesha hivyo hivyo na hiyo pesa tu.
Wahudumu wa magari ya usafiri nao wanaelewa siri ya kufanya kazi nyakati za usiku.
Kazi ya usiku ni fair kidogo, kwa sababu hata bei ya usiku ni mzuri, si kama ya mchana, na pia usiku hakuna kusumbuana na traffic, hakuna kusumbuana na kanjo.
Na sio tu sekta ya uchukuzi, wale wanaohusika na biashara ya chakula na vinywaji wanatueleza kuwa kazi hii inanoga zaidi giza linapoingia.
Usiku watu wengi wanakuja kunywa kahawa kwa sababu ya baridi.
On weekends unajua watu kuja kupati tao, maybe kuna concerts. Hiyo time watu kwa wengi.
Unapofika katika soko maarufu la Marikiti utasamehewa kufikiri ni mchana. Biashara hapa unoga zaidi usiku, kwani ni wakati bidhaa kutoka pembe tofauti nchini huwasili.
Kazi iko tu poa, ile tu kujitolea bro, na lazima ujitolee. Usipojitolea huwezi pata mtu ambao anakutafutia.
Mpaka tukuje hapa jioni, usiku, tutafute kazi, at least tupate kitu ya mkate wa kila siku.
Changamoto zinazoambatana na biashara usiku si haba. Tuliowahoji wanahisi kwamba wanahatarisha usalama wao.
Hakuna security. Wajua kwingine tunaenda kilo ngumu ngumu, naenda unamfikisha mahali unamwambia hapa, unapata wale kwa area hiyo, unamwambia unaweza chukua huu mweke huko, kwa sababu you are not familiar with the watu wale wa pande hiyo. Unaweza enda area zingine ukapotea, unateka ndibani wakakuibia.
Tunaondoka katikati mwa jiji la Nairobi saa chache kabla ya pambazuko, na kutokana na pitapita zetu usiku kucha, ni wazi kuwa bado safari ni ndefu katika malengo ya kuwafikia uchumi wa saa 24 katika jiji la Nairobi. Ben Kirui, Runinga ya Citizen, Nairobi.